Inasemaje mtaani kuhusiana na hii project mpya kwanza?
Mitaa kwanza imekubali. Nashukuru comment zote nzuri, watu wamependa kwa sababu mara mwisho nimeachia Bongo Mbele nilikuwa naimba sana hizi ngoma kama trap.
Yeah.
Lakini mashabiki zangu wengi wanapenda sana nirudi huku. Ushaona, kwa nikaona sio mbaya. Acha kwanza nirudi tena nyumbani kwenye Bongo Flava kidogo. Tukasema ngoja tutoe huyu demu.
Bana Beka Title hapo kupitia 0783882266. Mimi nafikiri pia ni miongoni mwa watu ambao inabidi waje wasikike sana pia kupitia 0783882266. Tumesikiza huyu demo Beka Title pamoja na Amini, of course, bonge moja la jambo. Lakini kama una swali ambalo ungependa kushare naye, mimi nafikiri ni time nzuri sana wewe kuweza kutuambia juu ya kile ambacho kipo. Bana kaka, mimi nawapata vizuri sana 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 mjengoni, jamaa anaweza. Mbebeka kazi naendelee kukaza sana. Huyu anaitwa Deltus Ngusi kutoka pande za Iringa, Tanzania.
Bana, shukrani sana wanangu pande za Iringa. Kwanza soon huko tutadondoka mashow kama yote nini.
Kimenuka.
Kimenuka yani.
Basi kitu kizuri kama ni hivyo. Mimi nadhani kama inafika time na watu wanakubali kwenye kile ambacho amekwenda kukifanya, nadhani jambo moja kubwa sana. Bana Amini, vipi lakini?
Safi kama kawaida.
Kama kawa? Sasa bana wewe mzee. Hatari sana.
Mzee ana vita kale.
Ghafla binivu kanzu hiyo mtu kakumbatiwa hivi. Nini tena wewe akaoa? Bana hongera sana, na imekuwa ni ngumu Amini kwa vijana wengi ambao walikuwa washaingia kwenye mahusiano ya ndoa alafu wakaja wakatoka kuja kuingia tena. Sijajua kwako msukumo imekuwaje mara hii.
Unajua cha kwanza unatakiwa uwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yaani unaambiwa unatakiwa muogope Mwenyezi Mungu. Afu pia unatakiwa uogope mitandao ya kijamii, lakini mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inapofika sehemu kama mwanadamu ambaye nina hofu ya Mwenyezi Mungu, lazima nifanye kile kitu anachokipenda Mwenyezi Mungu ili niwe salama, ili nisiwe naishi kwa mashaka, kwa wasiwasi. Sijatimiza jambo la Mwenyezi Mungu, naona da nakuwa na matatizo hayo, umeelewa sijui. Kwa hiyo kuingia katika ndoa kidini unakuwa umetimiza nusu ya dini, si ndio bwana Beka Title?
Yeah.
Mzee wangu kamaliza msaafu huyo, hatari.
Acha masiara.
Yuko vizuri. Kwa hiyo
Mbona michomeko inakuwaga mingi?
unaambiwa kwenye mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke, kwenye mafanikio ya mwanamke basi kuna mwanaume. So tunahitaji kuwa na watu wa karibu zaidi kuweza kushauriana katika swala moja mbili tatu ili maisha yaende vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Bana kingine, unajua tunaamini pia hakuna sehemu ambayo ina changamoto kama kwenye ndoa, of course tunafahamu licha ya kuwa na mazuri mengi sana. Lakini bado pia hatuna ushahidi rasmi, lakini tunavyomuona tu shemeji yetu mpya sio mtu ambaye anafahamika kwenye hii tasnia ya art ambayo tuko nayo. Amejidhatiti kweli kukabiliana na wewe kwenye hiki ambacho nakifanya, kwa sababu najua simu zenu huwa zinakuwa busy sana, DM zenu Instagram za hatari sana. Ili mzee umemthibitishia vipi mama uhakika wake wa usalama wa penzi lake?
Cha kwanza kabisa ni inaanza na wewe mwenyewe muhusika, umeelewa sijui.
Yeah.
Kwa yeye mwenyewe katika uchunguzi wake, kwa sababu hawezi kukubali tu kuolewa bila kufanya uchunguzi wowote. Kwa amechunguza kwa kina na ameona kabisa kwamba huyu mtu ni mtu sahihi. Kwa kama vinavyoongeleka vingine vitakuwa vinaongeleka tu kwa sababu ni superstar, mzigo wa mwiba, au sio bwana? Kwa hiyo yeye mwenyewe amechunguza na amekubali kabisa, ameona kwamba ni mtu sahihi na ndio maana ameweza kukubali kuolewa, na alishakataa barua kibao watu wenye maisha yao na nini, lakini amekoma kwa mtoto wa Kimakonde Mnyamwezi.
Lakini simu ni hatari.
Sio, umeelewa sijui. Na vile vile mimi mwenyewe pia kwa upande mwingine ni mwanamke ambaye yupo katika ndoto zangu. Nilikuwa na wish kupata mtu ambaye mimi natoka yuko nyumbani anafanya ibada, naenda kwenye kazi kwa nyumbani anafanya ibada, namuombea mume wake, umeelewa sijui, aepushwe na mabalaa na moja mbili tatu. Kwa hiyo ndio mwanamke designer alikuwa namuhitaji. Nafikiri sehemu zingine unaweza ukapita ni sehemu ya maisha au ni sehemu kama daraja unapitishwa au ni kama darasa ili ujifunze baadaye uje kujua unatakiwa uishi vipi.
Kwa hiyo kumbe mwanamke ambaye tuko naye sasa hivi ni mwanamke wa ndoto za maisha yetu.
Kabisa.
Kumbe wakati Amini anarukaruka kote kwenye sanaa alikuwa hajafika sehemu sahihi.
Ni daraja na ni darasa ili tujifunze. Tunapita, tunakutana na darasa, tunajifunza. Yeah.
Bwana hongera sana kwa niaba ya Kiss Most Wanted, na mimi sina mashaka, tuna imani siku yote tutapokea mwaliko wa kuja nyumbani.
Ubwabwa unakuja, ubwabwa unakuja.
Alafu uzuri pia wewe unapenda kula vizuri, kwa hiyo huwezi kutuangusha katika hilo bana.
Ubwabwa unakuja.
Beka alikuwepo?
Kwenye tukio?
Mzee wangu huyo.
Eh.
Vita vikali.
Au ndio uko pembeni hapa?
Mzee wangu alikuwepo.
Hongera sana Beka, lini mchongo unaumaliza?
Bana, tuombe uzima. Maana ujue swala hili wenyewe wakulungu wanakwambia katika vitu vyote, yani bora ukosee kujenga nyumba kuliko kukosea kuoa au kukosea kuolewa kwa mwanamke ni tatizo. Na ndio maana nakuwa anatulia. Mwenyezi Mungu akipenda ikifika wakati nitatangaza rasmi nitaoa.
Na ukimpata pia ambaye yuko sahihi, si ndivyo?
Yupo, haina shida.
Ah, yuko fresh, ushampata.
Yupo fresh.
Tupo na
Bado tupo kwenye on process.
sisi
Mipango tunaipanga.
tumfanyie dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ili
Inshallah, yeah, inshallah. Mimi nafikiri huyu Jumatatu tuna sunna eh?
Inshallah.
Yeah, kwa sisi tunaamini katika upande huo, kwa hiyo tutamweka huyu ndani na
tutamaliza.
Tabani kidogo basi.
Mwalimu Doze naye pia kaniambia Costa kwenda kuchukulia wife ataitoe. Yupo kwenye lebo kubwa sasa hivi Cash Dreams. Kwa hiyo ule kidogo sana eh.
Basi imeisha.
Bana fresh. Sasa tumeona hizi joint. Amini tumeona umefanya vizuri kwenye kazi ya Beka. I mean ngoma inaitwa Sio Huyu Dem Sio.
Huyu dem.
Yeah. Tayari sasa baada ya kuingia kwenye maisha mapya ya ndoa, kazi ambayo itakuja hapa itarelate na kile ambacho kimetokea hapa nyuma.
Sema kuna kitu kimoja sometimes mimi nakuwa najiuliza, sijui kwa nini mimi naweza nikaandika kitu ambacho nikiandika hicho kitu alafu baada ya kuandika kile kitu baada ya miaka miwili mitatu linatokea jambo fulani.
Naam.
Sio, umenielewa sio? Wimbo ambao utakuja unaitwa Tujidai ambao niliandika una kama mwaka mmoja una mwaka mmoja upo tu ndani. Umeelewa sijui? Na kuna nyimbo nyingi lakini kila nitakayemsikilizisha kabla ya kufanya hili jambo anasema bwana, na kabla ya kuona ubibie bwana, hebu nyimbo hii itoe, lakini nafsi yangu inakuwa nzito, lakini sasa wakati umefika.
Na kwa nzito. Mnajidai.
Tunajidai, tunaachia chuma.
Yeah.
Hongera sana bana. Mimi napenda kama ni kweli track ilikuwa imekaa ndani na watu wana appreciate kwenye kwa kimeendelea. Anasema bwana, hongera sana kwa Amini na Beka leo kuwasikia studio na taarifa nzuri. Mwenyewe mara ya kwanza nilijua ni kike aisee, anaitwa Dorin kutokea Ubungo.
Hamna kike.
Bwana, mwanzo walikuwa watu waamini. Unajua siku hizi hizi mambo ni za kawaida eh.
DM nyingi, nilijuta nioa mimba.
Acha masiara. Walikuwepo wapi siku zote eti?
Bana Alafu unajua ndio unaongeza chokochoko hao.
Sisi hao ndo wanawake ambao watu wataki supi skali si changanya hao, mimi nakwambia, kwa sababu sisi tunataka wanawake ambao hawana mambo mengi bwana. Sio mwanamke anapoenda huku na yupo na wigi lake mara huku anaenda kazini yupo. Sasa sisi tunataka wanawake hivyo. Kwa hiyo mwenyewe bi na imani hata mpenzi wako hayupo ile kwa sababu bi ni mtangazaji mkubwa hapa Kiss FM na wewe una mwanamke fulani sio mchina.
Yeah.
Tunataka wife material sio tunataka wife material ambaye anajua nini maana familia.
Tutapasuana kichwa. Sasa hivi real leaders wote town tuna slogan moja. Tunasema hatuhitaji peace kali, tunahitaji peace of mind. Unajua zile? Yaani uwe na mtu ambaye atakufanya akili yako inatulia.
Sawa sawa.
Sio unakuwa una demu ambaye ama una mtu ambaye akitoka basi wewe una stress. Yaani ukitoka naye nyumbani hayupo yani.
Kila siku mnaenda kunywa mabia sio wapi
Ukiona simu yake unasema sasa nataka wigi la laki 2 huyu.
Ukiona Mashalavu kaposti video la vipi, ukiona simu tunajua yani.
Basi.
Natakiwa nikambukia hapa kabisa.
Hatari.
Doze ndo nao watu kama 400 katika listi yake.
Doze mtu hatari.
Siku moja kanambia njoo nyumbani, kanialika bana dina moja, nikafika pale. Nikajua labda katoa kitu mwanangu, turuke kiuni. Wewe nikajiuliza hii boarding school ya ladies yao ni
Bao
nyumba ilikuwa ndogo. Sijui kinanyosha Alsadati wale watoto wale sijui kina nani. Ma video vixen watu unawajua wewe. Nikamwambia Doze hii nakwambia hii mzangu yani kila weekend. Nikamwambia kama usomeshe ndugu zako kijijini utapata laana sana.
Basi.
Afu wale watoto unajua wana pigo zao hata za maisha.
Yeah.
Sikufiche, mimi nilitegemea takuta ugali fulani mgumu hivi. Unajua shakutana Beka siku moja studio moja tukapiga ugali mmoja mzito sana pale.
Kule kati.
Ya kati. Lakini tofauti na huyo. Anayekuja anauliza unakula nini, eti kinaandaliwa pale pale. Unaelewa? Bwana fresh, tuendelee na maisha hayo lakini sio issue. Bwana nyi brothers, tuzungumzie game kwa dakika takriban 5.
Yeah.
Katikati kuna upepo mwingi sana umepita hapa. Mengi yanazungumzwa. Na kuna wengine wanaamini kama tayari kuna watu sasa nguvu zao zinakuja kutuharibia sisi wengine ambao bado tupo kwenye risti ya huu muziki pia. Kwamba unaweza ukainvest sana, ukawa na ngoma kali sana, lakini bado unafika sehemu kwenye rotation wewe kama unaonekana vile yani kawaida sana. Yani kama kuna watu wanaamini kwamba wao ndio wamepiga yani ule ukuta wa rotation ya kila kitu wewe. Nyinyi mnaamini katika hilo kwamba muziki una watu fulani sasa hivi ambao labda wanaita athari kwenye muziki huo?
Mimi kwa mimi siamini kwa sababu mimi na kikubwa sana kwenye mziki usimamie kazi yako vizuri, promotion, ili kwa sababu mziki ni wa kila mtu. Unajua kila mtu anatengeneza ukuta wake kutokana na sehemu yake. Ushaona bwana, afu mziki sasa hivi umekuwa kama una matimu timu au timu fulani au watu fulani watu fulani, lakini ile ni kitu kizuri kwenye mziki, naona ni kama ni changamoto fulani ambacho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo yani mziki uendelee kuwa hivi, ni kama hivyo, kwa sababu mimi naona bila promotion nzuri na kazi nzuri mziki wako hauwezi kwenda mbali. Unaweza ukawa una ngoma kali lakini ukawa mvivu kwenye upande wa promotion, kusambaza, kujuana na watu, kuingia front. Kwa hiyo mziki unahitaji promotion tu. Mimi au watu si nini, mimi nisumbui wala niumizi kichwa.
Hujawahi kuwaza yani? Maana siku hizi kuna ile issue, yani mtu akitaka kuachia ngoma anaangalia fulani kaachia.
Siwazi hata kidogo.
Oya, upande fulani umeachia kazi. Asubiri kwanza ipite, unajua zile ni mpaka watu wanaogopa yani.
Hizo zipo sana. Lakini mimi siwazi, jua kama nafasi yako ni nafasi yako. Watu watajua huyu Amini, watajua huyu Beka, watajua huyu Bele 9.
Yeah.
Kwa kama kuna muda wa kutoa kazi toa, usihofie kwa sababu fulani katoa nyimbo. Kila mtu na upepo wake na kila mtu na riziki yake na bahati yake. Mimi naaminigi hivyo.
Kama mzee wangu alivyokuja na robo saa hapa, dunia ilisimama.
Yeah. Safi kabisa.
Mzee, uliendaga wapi ile kazi?
Naamini katika kazi nzuri kikubwa ndo mimi naamini hivyo sana, kwa sababu unajua kama una kazi maandazi haiwezi kufika sehemu yoyote Unaelewa?
Kabisa.
Kwa lazima ufanye kazi nzuri. Kwa hiyo hata unachokizungumza hichi hapa, kwa mfano mimi nimetoa nyimbo nzuri B plus, ukawa unapiga wewe tu kwenye kipindi chako, wengine wanatoka kwenye vipindi vyao, let's say radio zingine, presenter wengine wakanasikia hii nyimbo ya Amini si ilikuja pale, kwa nini haipigwi? Naye anajambukiza anapiga. Si kwa sababu ni kazi nzuri, umeelewa sijui eh?
Yeah, for sure.
Wameposti watu 5, wengine 5 wameposti tena, 10 wameposti, inajisogeza hivyo hivyo. Kikubwa ni kazi nzuri, wekeza katika kuandika.
Unachokizungumza mimi hapa nakipigia tiki kwenye historia ya maisha ya mdogo wetu Platform. Platform wakati anakuja na Chuki, hakuwa anafahamika kabisa, sikufichi. Mimi nilianza kumuona kwenye zile status za watu. Ile ilifanyika kama Lilix hivi kasimama, kuna kama Mike. Kila mtu anajiuliza nani huyu? Mimi siku moja nikaitafuta nikashare, kushare kila mtu ananiambia anaitwa nani? Unajua akija watu zaidi ya 10 kuulizia kitu kimoja, unajua hapa kuna kitu eh?
Ya, kuna kitu sana.
Akaendelea pale pale, mara naogopa, mara nini, njia zile zile, mara akafananishwa na huyu, na amekuja kipindi ambacho tayari Majiant wameachia ngoma mpya na ngoma ambazo ni kubwa pia, lakini alipambana aka penetrate.
Corona pia usahau.
Yeah, eh?
Corona ndio imekuza.
Yeah, na Corona pia ndio yeah, iko kwenye peak yeah. Lakini pia bado ndugu yetu kutoka alipotoka pia wengine wakasema labda kwa sababu mtu wa Tanga bwana, kwa hiyo tafanyaje, lakini mwisho wa siku
Nakumbuka kati hiyo nyimbo ya Chuki inatoka, niliona kwa ndugu yangu hapa Doze Abu.
yeah.
Nilicheki, nikachukua, nikaiposti mimi kama mimi katika status.
Yeah.
Doze akaja akamwambia bro, shukrani sana. Lakini mimi niliposti kwa sababu kazi nzuri.
Humjui yani mtu
Na mimi simjui Platform, sijawahi kukutana naye.
Yeah.
Umeelewa? Si unakumbuka si Doze?
Nakumbuka siku hiyo.
Alinifuata inbox pale akaniambia da bro, shukrani sana. Nikamwambia mimi nimeposti kwa sababu kazi nzuri na huyu anafanya
nzuri.
Yeah,
vizuri, atafika tu.
yeah.
Kwa hapa kama nimerudia.
Umetisha sana bwana. Uzuri pia ni kwamba wote ambao mko humu ndani asilimia kubwa mna watoto pia. Sasa taarifa nzuri kutokea kwenu ni kwa washikaji zetu wanaitwa Baby Chicky Pants and Diapers. Bwana, hii ni diaper ya kipekee yenye faida mara mbili kwa mtoto wako. Cha kwanza bwana, hii bwana harusi mpya Amini na Maalim Beka, hii imetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa na ni ya kwanza Afrika. Lakini pia cha pili, hii ni diaper iliyotengenezwa kwa pamba halisi na laini na humwacha mtoto mkavu masaa 12. Umeona, lakini pia humsaidia mtoto kutembea kwa haraka na ni rahisi kuvalisha na inapatikana saizi zote kuanzia mtoto wa kilo 2 hadi kilo 18. Sasa fika kwenye maduka yote Tanzania kuzipata hizi diaper zako, lakini pia unaweza kuwapigia simu kupitia 0620250911 ama nenda pale Instagram na Facebook kama chic_tz, itakuwa imekamilika hivi. Mimi nafikiri taarifa Platform hii kama haimuhusu. Platform kweli una jukumu hili kweli? Doze jukumu hili analo. Naye majukumu kama manne.
Sio kwa mwaliko huo, watoto kama 50 nani?
Bana, mimi naomba siku moja uniite na ndugu zangu.
Itakuwa vita.
Alafu siku mimi nitamwomba anivalie koti kivyo vyote.
Najaza silaha.
Usitajiuta mwamba kuja na Mwalimu Beka Title. Bwana, asanteni sana. Dakika ya 52 tangu ilipotimu saa 7 kamili za mchana. Brothers, tumezungumza mengi kwa uchache sana. Nadhani kila mtu ana kile ambacho angependa kuzungumza na watu wake this time. Dakika moja moja na iofa kwenu. Naanza na Beka Title.
Bwana, mimi nashukuru sana uongozi mzima wa KISSFM 98.9 B Plus na wadau wote wa kipindi.
Yes.
Pia watu wasisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, ngoma mpya imetoka huyu dem. Pia watu wa social network, ndugu zangu wa Instagram, Twitter natumia BekaTitle_TZ. Pia ukienda kwenye Insta pale kuna link kwenye bio, ukibonyeza pale inakupeleka direct kwenye video. Kwa hiyo muziki wangu umetoka huu mpya huu Dem featuring AMINI. Support yenu naipenda sana. Shout out nyingi kwa Joff Master, Kazmani State Music, Maniga D Mula, we take over like never before.
Yes, sir. Bad life. Mimi kikubwa nataka nikazie hapo hapo. Tupo katika kuweka nguvu kwenye mziki wa Beka Title, Bad Yeah, Bad Life. Kikubwa tuendelee kutazama video katika channel yake ya YouTube, au sio bwana eh?
Yeah.
Ni wimbo mzuri, wimbo mkali sana, unafundisha na unaburudisha vile vile. Nipo kwa ajili ya promotion ya wimbo huu wa Beka.
Bonge moja la love kwa brother.
Yeah.
Ikifika nafasi yangu nitajipa promo mimi. So mashabiki waamini, tuhamie kwa upande wa Beka kutazama video ili tuendelee.
Vita iendelee.
Lakini pia unawashauri nini vijana wenzao ambao bado hawajaingia kwenye ndoa?
Waingie.
Eh?
Waingie.
Inabidi fresh.
Oe.
Eh?